Kwa hiyo basi, matarajio yetu sisi ni nini kutoka kwenu? 2 years to come, miaka 2 tuwe tumefika eneo la zaidi ya hekta milioni 1. Niambie ni mabwawa mangapi ya kukinga maji ya mvua mtakuwa mnataka kuyajenga? Na hayo mabwawa yako wapi? Moja litakuwa wapi, moja lingine wapi, lingine wapi? Na yatakuwa mangapi? Nataka mje mniambie. Ni wajibu wenu mtuambie. Kwa sababu kupanga ni kuchagua. Lazima tuanze na kupanga. Ukianza kusema hela hazipo, you are in trouble, you don't know. Hela ni matokeo ya kupanga. Kama hujapanga huwezi kupata hela. Kwa hiyo nataka nilione hili. Serikali imeanzisha skimu kubwa, mradi mkubwa wa kuzalisha umeme kwenye mto Rufiji, Mwalimu JK Nyerere Hydroelectric Power. Kwenye ule mradi watazalisha, wanajenga bwawa kubwa. Baada ya umeme kuzalishwa, kule chini maji yanashuka. Kule chini tuna hekta zaidi, ni hekta sijui ekari zaidi ya 150,000
Hizo ni
ekari za umwagiliaji. Mimi lazima mniletee mpango, mna mkakati gani kwamba downstream baada ya umeme kuzalishwa pale, yale maji tunaenda kuyatumia yote katika zile skimu za umwagiliaji, na zile hekta na zile ekari 150,000 zote zinaenda kuzalisha. Lazima mniletee, na sio zaidi ya wiki. Nataka haya, sababu mmepanga sana wenyewe, mnataka muda wa kutosha. Hakuna muda wa kutosha, sababu kama mmepewa miezi 4 hamjatekeleza, sasa 1 week. Nataka mniletee na mniambie ndani ya siku 3 nataka nipate skimu zote za umwagiliaji na zinavyofanya kazi za mikoa minne: Tabora, Katavi, Rukwa na Songwe. Wahandisi wa mikoa, nimesema muda gani? Nimesema sasa ziwe 4. Baadaye mimi nimesema siku 3. Kwa hiyo nataka nipate hizo skimu zote mlizo nazo na zinafanyaje kazi na ipi haifanyi kazi na kwa nini.
Kwa taarifa mbalimbali ndani ya Tanzania, habari za michezo, burudani, lakini habari za kisiasa, chambuzi mbalimbali, unaweza kuzipata kupitia channel yako mahususi murwa yenye burudani nyingi ya Wazohuru Television. Usikose subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.